Sisi kama kanisa tunataka tuhakikishe mikono yetu inakuwa safi, watu wasitumie, kwa sababu tumebaini pia kuna watu wanatumia nembo za dhehebu na majina ya kanisa kugushi na kupitisha nyaraka zao kupeleka katika maofisi mbalimbali wakijua halisi kwamba wao si viongozi wahusika. Katiba yetu hii ina faida kwa waumini wetu wa makanisa ya Baptisti kwa sababu imejikita katika kuleta yale mapungufu ambayo yalikuwa yanaonekana hayapo katika katiba iliyopita. Kwa hiyo sasa hayo mapungufu yameongezwa humo ili kuhakikisha kwamba yanakidhi majira tuliyopo na nyakati, kwa sababu katiba iliyokuwepo ilikuwa ni katiba ya mwaka 71 ambayo kuna mambo ukilinganisha mwaka 71 na leo ni 2020, kuna mambo ambayo yalipaswa kuongezwa na pengine mengine kupunguzwa. Kwa nina imani kwamba itapelekea utendaji mzuri katika shughuli za kikanisa kama dhehebu.
Wale ambao wamefanya hayo na wanaoendelea kufanya na kutumia nembo ya kanisa kuandika, kujinufaisha au kuweza kunufaisha kundi la watu fulani pasipo kibali cha kanisa la Wabaptisti, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao, na tutafanya hivyo mara moja kwa kuwasiliana na vyombo vya dola na wanasheria wetu, na hatimaye tutawaita kuwahoji kwenye kikao chetu pale makao makuu Dodoma, na baadaye taratibu zingine zitafuata.
Kuna mambo mengine ambayo yalinyamaza. Wabaptisti walikuwa sehemu yao, tulikuwa tumejificha, hatutambuliwi na kama makanisa mengine, maana ilikuwa inaitwa jumuiya, lakini hili ni kanisa. Kwa uwepo wa katiba hii mpya, sisi kama Baptisti tumeifurahia kwa sababu kanisa linaenda kusikika sasa, sio kama mwenye, sio tena jumuiya au chama fulani, ni kanisa la Wabaptisti Tanzania ambalo.